Nien Kwaila, heri ya mwaka mpya. Tunajua nchi nyingi sana kote duniani zimekwisha kuadhimisha sikukuu ya mwaka mpya, lakini kwa nchi ya China iko tofauti kidogo, ambapo ifikapo tarehe 29 mwezi wa kwanza mwaka huu hapa watakuwa wakiadhimisha rasmi sikukuu ya mwaka mpya wa Kichina, na hii ni kutokana na mambo kadhaa tu kutofautiana, ambapo wao hutumia lunar calendar wakati nchi nyingi duniani zinatumia Gregorian calendar. Kwa kuwa Chuo Kikuu cha Dodoma ndicho chuo pekee Tanzania kinachotoa shahada ya lugha na tamaduni za Kichina, leo tarehe 23 mwezi wa kwanza 2025, kwa kuungana na Wachina wote duniani kuelekea sherehe za sikukuu ya mwaka mpya, wameweza kufanya matukio mbalimbali ikiwemo kuonesha sanaa ya mapigano ya Kichina, yani martial art, nyimbo za asili za Kichina, mavazi ya Kichina, lakini pia na mambo mengine mengi yameweza kufanyika, na lengo ikiwa ni kuendeleza mashirikiano pamoja na kubadilishana utamaduni.
Kwa chuo tunaona kwamba ni utaratibu mzuri kwa sababu unaofanya mtu kokote ulipo duniani kuweza kudumisha utamaduni wako, na hapa tumeona yani bila kusahau. Tunajua sasa hivi kizazi cha sasa hivi kina tabia ya kujisahau, lakini tumeona wenzetu wa Kichina muda wote wanaendelea kudumisha utamaduni wao tangu enzi na enzi za. Lakini hapa pia tumeona wanafunzi wetu wameweza kufanya utamaduni wa Kichina, lakini pia wameonyesha utamaduni wa Kitanzania. Tumeona ngoma, tumeona mavazi ya Kitanzania zaidi ya yale mavazi ya Kichina ambayo yalikuwa yanavaliwa wakati wa zamani. Kwa hiyo ni utaratibu mzuri.
Kimsingi tunaposherehekea na pamoja nao tunajifunza kutoka kwao kwamba hata ukiwa popote usisahau utamaduni wako, usisahau maadili yako. Maadili yako kwa namna mbalimbali. Kuna namna ya kuvaa, namna ya kula, namna ya kuzungumza na watu wengine, heshima, vile vitu ambavyo tunakuwa tumejifunza kutoka kwa wazazi wetu, hata tukiwa mbali, tuendelee kuvitunza, tuendelee kuvijali na kuviishi kama ambavyo wenzetu wa China hata kama wako mbali bado wanakumbuka kwamba kuna wiki, kuna siku ambayo wanapaswa washerekee tamaduni zao na kuzienzi.
As Confucius Institute here in University of Dodoma.
Kama taasisi ya lugha na tamaduni za Kichina hapa Chuo Kikuu cha Dodoma, tunatoa mafunzo ya lugha ya Kichina, si kwa wanafunzi tu, lakini pia kwa jamii kiujumla. Kwa hiyo tunawakaribisha wanafunzi, wafanyabiashara na hata watu wa serikalini kujifunza lugha ya Kichina na kujua ni kwa namna gani tunajenga uhusiano mzuri kati ya China na Tanzania.
Or we build a friendship between China and Tanzania.
Kupitia Wachina, kampuni mbalimbali zimekuja hapa. Kwa hiyo wanafunzi wanaosomea lugha za Kichina wamepata fursa mbalimbali, fursa za kupata kazi. Ukimaliza chuo unapata kazi. Pia ningependa kuelezea kuhusu tamaduni za Kichina. Kwenye tamaduni za Kichina, sisi ni wanafunzi tunasomea Kichina na tunasoma tamaduni zao, lakini licha ya kusomea tamaduni zao pia tuko na sisi na tamaduni zetu tunawaonyesha wao, wanajifunza kupitia kwetu na wao wanatupa cha kwao. So kwamba kujifunza Kichina tumeacha tamaduni zetu. Tamaduni zetu zinaendelea na za kwao tunajifunza na wao wanajifunza za kwetu.
Je, unatamani kujifunza lugha ya Kichina? Karibu Chuo Kikuu cha Dodoma kwa kuwa wanatoa mafunzo ya muda mfupi ya lugha ya Kichina, lakini kwa wale ambao wanatamani kujiendeleza kusoma shahada ya lugha na tamaduni za Kichina, Chuo Kikuu cha Dodoma ndio sehemu pekee ambapo unaweza ukatimiza ndoto zako. Unasubiri nini sasa kujiunga? Langu jina ni Robert Mauya.